Our Father,
We exalted you, our King. Maana hakuna mwingine kama wewe, Ebeneza.
Kati ya marafiki hakuna.
Wewe ni Mungu mweza yote, Mfalme.
Kama wewe.
Wewe ni Mungu mweza yote, Ebeneza. Tawala siku ya leo, Bwana. Tawala ukitenda makubwa, Mfalme. Tawala, Bwana wa Bwana. Tawala, Bwana wa majeshi. Tawala, Bwana wa Bwana.
Wacha ikajulikane wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu. Maishani mwetu ikajulikane. Kati ya marafiki ikajulikane.
Ene molochona. Oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Ene molochona. Oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona.
Ene molochona.
Ene molochona. Ene molochona. Ene molochona. Ene molochona. Ene molochona. Ting'o ting'o duondi malo. Ene molochona. Ene molochona. Ene molochona. Yesu oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Yesu oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Yesu oloyo na lwe, oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwe. Ene molochona. Yesu oloyo na lwe, oloyo na lwe.
Yes, Lord.
You are the Lord.
Yes, Lord.
You are
Lord.
Lord.
We thank you, King Jesus. We bless your mighty name. We glorify you. We glorify your presence. In our midst, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, our King. Thank you, our Father. You are our God. You are our God, our Lord. Thank you, King Jesus. Thank you, everlasting Father. Glory be your name. Glory be your name.
Worship your mighty God. Worship your Jesus. Worship your God. Worship your God. Worship your Father.
Yesu wena.
Worship you, Lord. God, you Worship you, God.
Yesu wena. Wena Yesu.
Thank you for your mercy.
Wena kethoga.
Yes,
Wena kethoga.
Your mercy, Lord God. Your protection upon your life. Your life and your life. Lord God, we thank you for your mercy. Thank you for your mercy, Lord. Thank you for your mercy, Jesus. Thank you for your mercy, Lord. Lord, your mercy is
Nyasaye mangima.
Siri yangu, chozi yangu, ni wewe wajua. Siri yangu, chozi yangu, ni wewe wajua.
Haleluya. Inua tu mikono yako juu kama umesimama, wacha tumshukuru Mungu. Mfalme wa ajabu, jina lako limetukuka. Tumekuabudu asubuhi ya leo, maana wewe ni mwema. Umetutendea mema Mfalme, ukatupa kibali mbele zako. Tunapokuja kwenye ibada leo siku ya Jumapili, Bwana, tunasema unastahili. Ni kwa ajili yako Bwana umefanya tuwe hapa, na ni kwa ajili yako Mfalme wa ajabu, e Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, umetupa uzima Mfalme, ili katika uhai Bwana tuje mbele zako tukuabudu, tukutukuze Mfalme, tukusifu, tuliinue jina lako Mfalme, tukakushuhudie. Baba, tangu Jumapili iliyopita Mfalme umekuwa mlinzi wetu, Nasi tunakushukuru Mfalme kwa ulinzi bora kwenye hili kanisa. Umelinda wake, wanaume, watoto wadogo, vijana wetu Mfalme. Mungu, pokea sifa na utukufu. Tunapokuja mbele zako, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu akatawale ndani yetu. Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani, akatawale Mfalme kwenye ibada ya leo, akatukuze mioyoni mwetu Mfalme, tukikualika Yesu mwana wa Mungu pamoja na uwepo wako na malaika takatifu, ili wakapata kujirisha na kuonekana. Ewe Yesu, tunapoanza Mfalme, Mfalme Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba uwe Alfa na uwe Omega. Uwepo wako uwe pamoja nasi, utukuze mioyo, ufungue mawazo yetu na mioyo yetu Mfalme, ili tukaelewe neno ambalo utakaponena siku ya leo. Bwana ni asante, Bwana ni asante. Tunakuabudu Bwana, maana wewe ndio Mungu mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nashukuru Mungu muda umesonga saa 4:05, hatufai tupoteze wakati. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna jambo ambayo nataka nifundishe kidogo. Wapi Nyalego? Nyalego gini mbele ka. Nyalego. Mungu akubariki unapokuja kwa mbele. Njoo tu. Chunya ogone Nyasaye erokamano e thuolo maber awe Nyalego lokna ibo konye bang'e. Akwayo ni giwa mamako go pichano kik oyie osim. Elder Patrick, kineno ka gima osim tinyiewo bundles tiduoko kanyo.
Elder Patrick, ukiona kama nyumba zimefika, nunua bundles unaweka.
Nikech wanenore live, ting' dwondi maber to Kiswahili sanifu.
Amen.
Amen. Agone Nyasaye erokamano
Nashukuru Mungu
ma omiyowa thuolo gokinyi.
ambaye ametupa nafasi asubuhi,
Olewo gi dakika 7.
tujachelewa na dakika 7.
To ang'eyo ni Nyasaye to nwawinjorego ni nyaka ochop ka.
Na Mungu naye kulingana na yeye lazima afike mahali hapa.
Ma emomiyo ka thuolo osenwang'ore to Nyasaye nosebiro, obiro chako gi jok mantie.
Na ndio maana nafasi ikipatikana na tutaanza na waliokuja.
Haleluya.
Amen.
Peperushie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
God has given us this opportunity
Mungu ametupa hii nafasi
for us to gather together in the house of God
ili tukusanyike mbele yake Mungu,
so that we may hear His word,
ili tusikie neno lake,
the word of God that is alive and active.
neno la Mungu ambayo ni hai tena inatenda.
I want to speak about a topic
Nataka ninene juu ya ujumbe
about money.
kuhusu wanadamu, kuhusu pesa.
Money, pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
I know a lot of people, or sometimes it can be a new topic.
Najua watu ama watu wengi pengine inaweza kuwa ile jambo geni,
To Nyasaye ne gombo mondo wawuo kuom pesa.
na Mungu alikuwa anatamani tunene juu ya pesa.
Money.
Pesa.
When I was doing business education in class 6, wakati seche manatimo Subject mar business education.
Amen. Wakati nilikuwa nafanya hiyo subject ya business education, biashara, darasa la 6,
Klas auchiel, ne wan kod japuonjwa maniluongo ni Mr. Otieno.
tulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Mr.
Mr. Otieno.
Otieno.
Mr. Otieno lando ahinya mpira, hapa niwinje kolando mpira.
Mr. Otieno alitangaza sana mpira, nadhani mlisikia.
Niluonge ni Bernard Otieno.
Alikuwa anaitwa Bernard Otieno.
Kapok ochako lando mpira, ne en japuonjwa.
Kama hakuwa anaanza kutangaza mpira, alikuwa mwalimu wetu.
Yesu opako. To nopuonjowa business education.
Amen. Alikuwa anatufundisha mambo ya biashara.
So, what is money?
Na pesa ni nini?
According to what I learned in school,
Kulingana vile nilisomesha shuleni,
it is a medium of exchange.
ni kitu ambaye inabadilishwa.
Amen.
Amen.
You give me money,
Unipatie pesa
you take my goods.
na wewe uchukue kwa bidhaa.
Yes, opako. For example, Nyalego nigi duka.
Amen. Kwa mfano, Peter Lego iko na duka.
Mondo anyiew mogo e dukane kacha nyaka amiye pesa.
Ili ninunue unga dukani mwake lazima nipatie pesa.
So it is a medium of exchange.
Kwa hivyo ni kitu ambayo inabadilishwa.
How many of you heard about barter trade?
Wangapi
Walisikia kuhusu barter trade?
walisikia kuhusu barter trade?
Amen.
Amen.
Exchange of goods and goods. Don't.
Kubadilishana goods na vitu,
Bidhaa kwa bidhaa.
bidhaa kwa bidhaa.
Amen.
Amen.
Ndalo machon ne ni kel mogo
Wakati wa kale ni kwamba ulete unga,
amiyi mondo an amiyi rabuon kata oganda.
mimi nikupatie viazi ama maharagwe.
Ndalo machon, donge jot Nyasaye.
Wakati wa kale
Haleluya. Ji ne dhi e chiro
watu walikuwa naenda sokoni
to ng'ato oting'o muogone
na mtu amebeba mkogo wake
odhi manyogo bel.
anaenda kutafuta nayo mtama, mwingine amebeba mahindi
Ng'ato oting'o oduma odhi manyogo oganda.
anaenda kutafuta nayo maharagwe.
Magi weche mane timore chon.
Hayo ni maneno yalikuwa yanatendeka wakati wa kale,
But we entered in another generation whereby money came.
na tuliingia kwa wakati ambayo pesa ikakuja
Money became very important in the life of today.
na mali ikawa muhimu.
Pesa.
Pesa imekuja muhimu kwa maisha.
We can't do without money.
Hatuwezi fanya bila pesa.
Yes, of Hallelujah.
Amen. Amen.
When you read the book of Deuteronomy 8:18,
Ukisoma Agano la Kumbukumbu la Torati
8:18, but that it is God who gives us the strength to create wealth.
8:18, kwamba Mungu ndiye alitupatia nguvu ya kutengeneza pesa.
Bwana asifiwe. So for you to have money, you have to have that Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
That power to create it.
Kwa hivyo ukiwa na pesa lazima uwe na nguvu ya kuitengeneza.
And God is the one who gives us that power.
Na Mungu ndiye anatupatia hiyo nguvu.
Koro kanisa ng'ato nyalo wacho ni an anyalo dak kata pesa onge.
Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba nitaishi bila pesa.
Pak Yesu.
Amen.
Nairobi ka to wadak gi udi mwachulo.
Nairobi hapa tunaishi kwa nyumba ambayo tunalipa.
Donge ni kamano?
Si ni hivyo?
Ka ok ichulo ot, ninyiewo odno koro idake to pesa mane inyiewogo kata igerogo, donge koro chulo ni ngimani te.
Kama unaishi kwa hiyo nyumba na ulipi, pengine ulinunua sasa inalipa maisha yako yote.
Tem ahinya kik imul wi Georgina kanyo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Koro adwa mondo mi awuo kuom pesa.
Kwa hivyo nilikuwa nataka ninene juu ya pesa.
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 Amen.
Amen.
Nikech od Nyasaye pesa onego bedi.
Sababu nyumba la Bwana pesa inakaa ikue.
In the house of God,
Kwa nyumba la kimungu
money is a must.
pesa ni lazima.
Wanyalo paro sigand Yesu
Tunaweza kumbuka hadithi yake Yesu.
ka noneno ka nidwa golo gine, ka ne gidwa chulo osuru.
Kama walikuwa nataka, kama waliona walikuwa nataka kutoa ushuru.
And he ordered Petro
Na wakatoa hiyo sheria ya
Aliamrisha Peter
aliamurisha Peter
ili aende ziwani akarushe ndoano ashike samaki.
Amen.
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 Nonyiso Petro ni mondo odhi e nam
Alienda Petero akaenda baharini ili akavue samaki.
mondo omak rech. Ei rech no biro nwang'o pesa.
Ndani ya hiyo samaki atapata pesa,
Dinari no okaw mondo ochulgo osuru mare gi marwa.
na achukue akalipe na ushuru yake pamoja na yetu.
E Kenya masani, most of people are paying tax, are being taxed.
Kenya wa siku hizi watu.